Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, comment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali kutoka katika hii channel. Jamani, nitarudia kama kawaida, nishazoea kuambia hivi, msinichoke na waomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kujipatia vipindi mbalimbali. Basi leo nimekuja na mada nyingine, ni mada pambe kama kawaida yangu, sipoi sipoi, ni mimi tu kuwaletea vitu nyie ambavyo lo itapenda. Basi leo tunaenda kumrudisha mpenzi aliyekuacha au mlioachana kwa siku 9 tu. Yaani ukifanya hivi siku 9 tu, kama alikuacha au mliachana na unataka kurudiana naye, utaenda kurudiana naye ukifanya hiki kitu ambacho naenda kukufundisha leo. Ukikifanya hichi kitu jamani, siku 9 tu. Narudia tena, ni kwa siku 9 hiyo, yani siku 9 tu utapata kurudiana naye. Sasa utafanyaje basi? Cha kwanza kabisa, wapendwa wangu, huwaga na washauri siku zote na kuwasisitiza, ukiwa unafanya vitu ambavyo mimi nakuelekeza, vitu ambavyo nakuletea hapa mbele yako, uwe na imani. Kupitia imani yako, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni dini yoyote, ila uwe na imani. Kupitia imani yako na hiki kitu kitaenda kufanikiwa. Kwa hiyo kama unaangalia kipindi changu na unasema nitaenda kujaribu Lady Sasty alichotufundisha, hautofanikiwa. Kinachotakiwa hapa uwe tu na imani. Imani ni kila kitu. Basi hata katika vitabu vya dini vimeandika, kama tungekuwa na ile imani, hata dosari kama wanasema dosari kama punje ya ulezi, tungeweza kuhamisha milima. Kwa hiyo kila kitu unachoenda kukifanya, fanya kwa imani. Hata hichi kitu unachoenda kukufundisha siku ya leo, fanya kwa imani, kitatokea. Utakuja kunipa comment hapo chini, kweli ulichosema kimetokea na nilifanya kwa imani. Hicho ndo kilikuwa kitu cha kwanza. Cha pili, wapendwa wangu, uwe na vitu kama hivi hapa nilivyo navyo. Hapa kuna kibeliti kama unavyokiona, tena kuna pilipili kama unavyoweza kuiona, pia kuna karatasi nyeupe iliyo na maandishi. Kwa hiyo ukiwa na karatasi nyeupe, kiberiti na pilipili, hivi ndo vitu ambavyo vitaenda kumrudisha huyo mpenzi wako aliyepotea. Utatafuta karatasi nyeupe, hakikisha ni nyeupe kama hii yangu. Baada ya hapo, utaandika jina la mtu wako huyo alopotea, huyo ambaye unataka kumrudisha. Usiandike mtu wa mwenzio jamani, andika mtu wako aliyepotea au mliyeachana, unataka kurudiana naye. Yaani majibu ni siku 9. Amini hivyo. Basi mimi mfano wangu wa leo nimemwandika Kasim Abdalla. Huyu ndo mtu ambaye tunaenda kumfanyia mfano hapa ili wewe uweze kuelewa hapo. Kwa hiyo wewe hakikisha umeandika jina la mtu wako, achana na mtu wangu jamani huyo. Wewe andika mtu wako huko, Kasimu Abdalla, Kasimu Abdalla, Kasimu Abdalla mara 3. Narudia tena, hakikisha umemwandika Kasimu Abdalla, Kasimu Abdalla, Kasimu Abdalla mara 3. Kwa hiyo achana na hicho kichwa cha habari, hautaandika hicho kichwa cha habari. Hicho kichwa cha habari mimi nimeandika ili kukufundisha wewe. Kwa hiyo utatafuta karatasi, utaandika jina la mpenzi wako, kwa mfano Kasimu Abdalla na tarehe yake ya kuzaliwa. Lakini hapa kuna mtu anaweza akaniuliza, vipi kama sijui tarehe na mwaka na wa mpenzi wangu? Hiyo isikusumbue akili sana. Kama unaweza ukaandika tu hivyo Kasimu Abdalla, Kasimu Abdalla, Kasimu Abdalla, alafu kwa mbele kama unajua jina la mama yake. Kwa hiyo hivi hapa cha msingi ni kuwa unajua tarehe yake ya kuzaliwa na mwaka wake kama nilivyoandika, au kama haujui uko mbele ambapo nimeandika tarehe, basi wewe utaandika jina la mama yake. Kwa hiyo kama ni Kasimu Abdalla, Alafu mbele sasa utaandika Bi Nasra au Bi Salma kama huyo mama yake anaitwa Salma. Ila kama haujui jina la mamake utaandika tarehe. Kama hujui tarehe basi utaandika jina la mamake. Kwa hiyo hapo kuna option mbili. Kama unajua tarehe hakuna shida, utaandika kama mimi hivyo nilivyoandika. Baada ya hapo utalipindisha karatasi lako. Kwa hiyo hakikisha ukiandika hilo jina unaachia achia vinafasi kama hivyo nilivyoachia. Utaandika hapo nipende mimi, nipende mimi, utaandika mara mbili kwenye hivyo vinafasi ambavyo ulikuwa umeviacha hapo kama nilivyoandika. Kwa hiyo ukiandika hapo jina, pembeni utaandika nipende mimi, nipende mimi. Baada ya hapo zoezi linalofuata, hakikisha pilipili yako ni nyekundu. Ya kwangu sio haijawa nyekundu kabisa, lakini hakikisha pilipili yako ni nyekundu. Usitumie pilipili ya kijani, hakikisha pilipili yako ni nyekundu. Utaichukua hiyo pilipili, ili ndo zoezi linakuwa gumu kidogo, lakini kama una nia ya kumrudisha mtu wako basi utalifanya. Utakata kipisi cha pilipili, utakitafuna kidogo. Jamani, ni zoezi gumu kidogo, lakini kama una nia utalifanya. Ukitafuna hiyo pilipili kidogo, utachukua na baadhi ya njiti za kiberiti kama hapo, hizo njiti zangu za kiberiti. Kwa hiyo hiyo pilipili uliyotafuna na njiti za kiberiti utavichanganya hapa. Kwa hiyo tu hivi, hizi ndo njiti za kiberiti, njiti 4 za kiberiti. Alafu hii ndo pilipili yetu. Tuashumu sasa tayari nishaitafuna, mimi siendi kuitafuna hapa. Wewe sasa ambaye unaenda kufanya utaitafuna kidogo, utakata tu kipisi, utatafuna kidogo, alafu sasa kile kipisi ambacho tayari umekitafuna utakichanganya na hili karatasi. Yaani hili karatasi ushaandika, utafunga, utavichanganya. Ukishavichanganya, nenda ukanuia hilo karatasi sasa kwamba mimi nataka anipende, nataka turudiane na ninaamini nitafanikiwa. Utakusanya huo mchanganyiko wa pilipili, kiberiti na hilo karatasi. Utatafuta sehemu pembeni ya nyumba yenu au mbele au wapi, ila ni maeneo ya nyumba yenu, ufikie hapo. Jamani, hili swala ni ndani ya siku 9. Ikitokea ndani ya siku 9 hujapata matokeo, lakini mimi naamini kabisa ndani ya siku 9 kama umefanya kwa imani utapata matokeo. Ikitokea hujafanya, umefanya lakini haijatokea ndani ya siku 9, jamani, kama mtu unampenda utafanya chochote, si ndivyo? Kwa hiyo utarudia tena zoezi kwa mara ya pili baada ya hizo siku 9. Utarudia zoezi kwa mara ya pili tena, utasubiri kwa siku 9. Ukifanya kwa imani, na kuambieni watu wangu, utafanikiwa na utakuja kunipa mrejesho hapa. Basi wapendwa wangu, hicho ndo kitu ambacho nimekuja kukuandalia kwa siku ya leo. Najua kuna watu wengi sana wanatamani kurudisha penzi lililopotea. Hebu nenda ukafanye hivi ili uweze kumrudisha yule mpenzi wako aliyopotea. Unampenda, unataka kurudiana naye, sasa unataka kumrudisha, sasa fanya hivyo, atakutafuta na mtarudiana kwa imani, na Mwenyezi Mungu akubariki. Basi wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama subscribe. Narudia, usisahau kubonyeza alama subscribe please. Uendelee kupata vipindi vyangu, pia uendelee kujifunza mambo mbali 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 kupitia hii channel. Utajifunza na hautojutia. Karibuni sana.